Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa, na vile vile basi niko na mwanabunge, ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina naitwa Bwayera Thomas kutoka Bunge la Mwananchi Chokaa hapa Mihango Ward.
Bila shaka basi, jinsi ambavyo unajua katika taifa la Kenya ni taifa lenye ambalo ni la wanasiasa, mpaka wale mataifa zingine wanaogopanga taifa la Kenya. Je, kama wewe mwana bunge katika Bunge la Mwananchi Chokaa, ukumbuke kwamba basi mwaka 2027 tuna uchaguzi mkuu katika taifa la Kenya. Je, kama wewe mkaaji wa Nairobi, kura za mwaka 2027 ukiangalia kiti cha ugavana unaona kinamwendea nani? Vile najua kwamba unajua wale wenye ambao wanagombea.
Ugavana naona Sakaja anarudi mapema. Kazi amejaribu kufanya, licha ni mafuriko tu ndio shida, lakini hiyo hatuwezi mlaumu ile moja kwa moja. Mafuriko ni mimi na wewe tunachangia kukuwe na hiyo mafuriko, vile tuna dump uchafu zinaweza zina block hiyo mitaro.
Vizuri sana umesema kwamba amejaribu kufanya. Unajua kujaribu ni kama kuanza. Kama wewe mwanabunge kutoka Chokaa, unampatia asilimia kama ngapi kwa asilimia 100 unampea ngapi?
Naweza mpea 65.
Kwa hivyo hizi zimebaki 35, ni afanye bidii kwa huu mwaka moja na miezi kidogo imebaki.
Atie bidii, tutampea kura. Yeah.
Na Mheshimiwa Babu Owino ukiangalia kwa mtazamo wako hawezi, kwa sababu yeye ndio watu unaona wamemteua watu wengi, akina Karauri wanasema kwamba wako hapo, unaonaje?
Ya Babu Owino naweza sema ni hot air, hiyo hakuna mahali inaenda. Shida ya Babu, Babu hata Mihango sijaona kama amefanya kazi vile, na mimi ni mwana Embakasi East. Mambo yake anasema tu ni basari amepeana.
Yes.
Izoke umepeana hizi basari, watoto wamesoma. Na hizo kazi ziko wapi watoto wanaenda kufanya wakishamaliza hayo masomo? Uchafu, barabara hajatengeneza, stima zinasumbua, hakuna miradi yoyote wamewekea mwananchi hapa kwa bunge, kwa mtaa. Sasa mambo ya Babu bado bado.
Kwa hivyo ingekuwa bora zaidi kwa mtazamo wako ka kiti cha kule juu kabisa, kiti cha urais, kama wewe mkaaji wa Nairobi, mwana Kenya, tuko na wagombea wengi katika taifa la Kenya. Kuna Matiang'i, tuko na Mheshimiwa Ruto, tuko na Mheshimiwa Gachagua mwenye na ambaye bado mahakama haijaamua. Wewe unaonaje Mheshimiwa Ruto ukimtazama?
Ruto kwanza, Ruto ni mjanja kisiasa. Kivyangu naona anahitaji mgombea mgumu ndio waweze kubishana na yeye.
Yes.
But mambo ikienda tu inategemea mrengo wa upinzani, mtu ata volunteer. Na kwangu naona Matiang'i ataweza. But hao wengine track record yao bado haijaonekana vile.
Mbona wewe umeamua umesema kwamba Matiang'i anaweza? Kwa sababu kuna baadhi ya wengine wanasema kwamba wao ni Sifuna na wangeomba sana Mheshimiwa Sifuna akaweze kusimama katika kiti cha urais.
Sifuna naweza sema hakuna mahali popote, hakuna kazi yenye anaweza ambia mtu ameifanya yeye mwenyewe. Kukuwa senator huko kazi ni kupinga hoja tu na kupitisha motions. But ile one on one hakuna kazi unaweza ambia mtu Sifuna ameonekana kwa ground amefanya. Yeah.
Aya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa. Mungu azidi kuwa nanyi.